Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia, tutazungumza na wasanii ambao wamekuja kumpa nguvu msanii mwenzio Gibo ambaye amefiwa na mzazi wake, ambaye niko naye hapa ni Jay Fire, moja kati ya wasanii ambao wana uimbaji mzuri sana na ni wa legend, kijana lakini ni msanii wa kitambo kidogo. Bana, habari za sasa hivi na pole sana.
Asante sana. Habari za sasa hivi tunashukuru Mungu tu, tunachukulia hali si unajua tena Mungu enjo ameweka na enjo anaondoa.
Bana, nataka kujua ulipata msiba ukiwa kwenye hali gani na ulikuwa uko wapi?
Mimi nimepata msiba, nimekuwa kazini. Nimekuwa kazini Buyenzi, wakanipigia simu. Ndo akanambia tu, nimekuwa nimeongea na ndugu yangu akanambia nani dada yake ya nani ajibu sister yangu. Ni kama tu sister yangu akanambia mama iko sawa, hali yake sio nzuri. Unaona? Lakini mimi nijua kama tu ni vya kupita. Sikuwa najua kama hiki kitatokea, ya mtu ajuage.
Inaweza kafikia hali. Okay. Na neno gani ambalo la kwanza kipindi unakutana na Jibo umwambie?
Kipindi nakutana na Jibo, kitu cha kwanza nimemwambia juu ni kama vile na mimi ni mama yangu amenilea, kisa amemlea Jibo na kisa amenilea mimi, utamwambia nini kwa huyo muda? Ilibidi tu nikaushie tu nilete ka furaha kidogo ili naumia ndani, lakini siwezi nikamwambia kama hivyo tu.
Okay. Na kwenye mazingira kama haya, mtu akifiwa anakuwa yuko na akili zake zinakuwa haziko sawa. Kitu gani ambacho umemfanyia ili kumweka sawa zaidi?
Kitu kile nimemfanyia, nimemkuwa karibu kama vile braza, karibu ya mdogo yake. Na vingine vingi tu haina haja niviseme, ile ni familia yangu.
Na unajua ukisema nakuwa tunatusaidia na sisi kipindi ambapo tunapoteza labda ndugu kwenye familia hivi kama hivi, tunakuwa tunajaribu kutumia kile ambacho ulikifanya kwa ajili ya kuokoa jahazi, unajua.
Ya unaona mtu kama unafanya kitu haina haja ujitangaze, Mungu mwenyewe anaona. Wewe kujitangaza haina haja kabisa. Na mimi siko hivyo, siko mtu wa kujitangaza, siko mtu wa skendo. Skendo zenyewe zinakufuata kutokana na ustaarabu wako.
Okay.
Mimi siko hivyo kabisa.
Sawa sawa. Na tuzingatie nini kwa wale ambao hatujafisha labda au labda tumeshafisha, wito gani ambao unaweza ukawaambia watu ambao watutazama?
Wewe naweza nikawaambia wanatutazama kwa huyu muda, kinaweza nikawaambia ni vizuri kusapotiana. Juu leo ni wewe, kesho ni mwingine. Ni vizuri kuwa pamoja, sio paka watu wanyonyelizi wa moja njoo wawe wa moja. Hizi siku warafiki wanazidi wa ndugu. Na mimi njoo niko naona maisha yote nimepita ndani, warafiki zangu njoo familia yangu.
Kabisa.
Nashukuru sana. Tujifunze tu kusapotiana na kupendana. Hapana kupendana kwa unafiki, tuache unafiki, tupendane na tusapotiane. Kama unafanyia kitu mwenzako 1% kifanye kwa roho moja yani.
Bana, kwa kumalizia mimi nataka nifahamu Jay Fire sasa hivi yupo wapi, anafanya nini, muziki ameacha, kitu gani kinaendelea mpaka upo kimya kwa muda mrefu kiasi?
Ya mimi niko kimya juu nina mambo mengi nashughulika nayo kwa sasa. Kwa sasa mimi nimeokoka, naandaa kufanya gospel.
Okay. Okay.
Lakini mimi sitaki kukurupuka. Nataka nitulie, nisubiri utukufu wa Mungu. Onction, unaona gospel sio kama ile yetu ya kidunia, mtu unakurupuka tu unaimba, sio vile. Inabidi utulie, unasubiri Mungu akupake mafuta.
Okay.
Akupake mafuta vizuri ili utoe kitu kenye kitanyanyua watu, kitaokoa watu.
Okay. Na tutegemee lini hiyo kazi ambayo inakuja? Utakuja na album au utakuja na nyimbo moja moja?
Yani mimi niko nakuja na single kisha album baadaye.
Okay. Ni hivi karibuni lakini hujatutajia mwezi wala tarehe.
Sijawatajia mwezi juu na mambo mengi yatakuja kisurprise tu, lakini nawaza huyu mwaka mwishoni single itatoka.
Okay. Bana, Mungu akutangulie sana uweze kufanya.
Haya, asante.
Bana, shukrani pia.
Shukrani. Haya, asante.
Okay, alikuwa ni Jay Fire, moja kati ya wasanii wa zamani ambao walikuwa wanaimba vibao vyao vikali sana, vimeweza kubang sana kwenye muziki wa Buja Flava. Na mimi sina la ziada, nikutakie tu kila la heri wewe hapo ambapo unatufuatilia sasa hivi. Mtumishi wako mfano mtangazaji, ilikuwa ni kidogo hiki ambacho tumekuja kukuletea habari ambazo zimehappen kwenye msiba wa mama yetu. Tunamtakia kila la heri huko anaendako. Mwenyezi Mungu aweze kumjalia, aweze kumpa kile ambacho anachostahili.
Asimpe kile ambacho hakimstahili. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera unaye Jaden photographer, ndiye anakupa vitu ambavyo unaviona kwenye skrini yako hii. Kwa hiyo kitu kikubwa baada ya kutazama, usikose kushare na wengine, mwambie mwenzio kama umetazama Platform Show kulikuwepo msiba ambao ni mama yetu mzazi, mama yetu ambaye ametutoka wa msanii Jibo. Kama unavyofahamu amempoteza babake mzazi miezi 6 au miezi 7 iliyopita. Kwa hiyo ni jambo kidogo zito na ambalo linahitaji kufaraja, na usikose kuja kuhudhuria misiba ambayo ipo. Wapo Bwiza, barabara ya 8 namba 82, wapo pale msibani. Unaweza kwenda pale na baadaye ukaongea na Jibo mwenyewe katika hali ya kuweza kumweka sawa, kwa sababu hali yake sasa hivi sio nzuri baada ya kumpoteza mamake. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.